Wote ni shida kwa maisha yako. Hata mtoto unazaa, unalea, unapanguza kinyesi, anakuja anakugeuka, anataka kukumaliza. Shamba ni yako, anasema nikatie shamba. Alikamu na shamba, si ameipata ukiwa nayo, anakulazimisha umpe ya nini? Mwingine aliambia baba yake, ukisema mama aende kwao, we naye toka kuenda kwenu, hapa ni kwetu. Hata kisha imenunuliwa namna gani? Amen. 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 Kuna mmoja tu ni Mungu. Ukiwa mahali pako pa kazi, ukiamka asubuhi saa 10 hiyo huwa unaamka, saa 9 hiyo huwa unaamka, mwambie Mungu ni wewe tu. Unajua leo nitakula nini? My wife amesema anataka nyama, nataka nirudi na nyama jioni. Amen. Amen. Haki utarudi na nyama kwa jina.
Romwene walinda liloba. Romwene, romwene. Romwene, romwene, romwene. Romwene, romwene, romwene. Romwene, romwene. Uliyalanga Israeli. Romwene, romwene. Romwene, romwene. Romwene, romwene. Yasubiriza abantu bebe.
Yesu! Yesu!
Romwene, romwene.
Amen.
Amen.
Amuka asubuhi, unajua unashangaa, unabeba mpaka unabeba watu masetani, unabeba Illuminati.
Yes.
Dereva anaenda na gari, anaona mtu mbele, akijaribu kuhepa hakuna, ameingia kwa mtaro.
Shetani.
Matemo, masetani.
Roha. Shindwe.
Na imagine mnang'ang'ana nayo. Kama nyinyi si watu wa nguvu, mngefika hapo kweli?
Hapana.
Ndio maana nasema amka tu, mwambie Mungu, wewe ndio unanijua, wewe utanishika mkono, wacha niende kibarua changu.
Amina. Yes.
Kwa sababu wapendwa, wacha niseme ukweli, hakuna mtu wa maana kama mwanamke. Hata saa hii niko nafikiria nitafikiaje na nani atanishughulikia?
Hao tu.
Mumepitia mambo magumu. Leo nimewaletea nani?
Yesu.
Biblia imesema nani?
Mungu
Mimi ndimi Bwana Mungu wako, nitakushika mkono.
wako.
Si pastor amesema, si mimi nimesema. Biblia imesema wewe ongea na Mungu kwa nyumba yako.
Amina.
Ukifika tu kwa kazi uone vile mambo yanaenda.
Eh.
Uangalie tu vile mambo yanaenda.
Amen.
Unafika tu kama ruvitu runaingia, rutoka runaingia tu, runaingia tu.
Amina.
Wewe kuna hiyo ingine. Hiyo ingine vile ulipromise mama nyama peleka. Na kama huna mama, si wewe ingia tu hapo choma nyama kula.
Amen.
Iko shida wapi?
Hakuna.
Iko wapi shida?
Hakuna.
Jenga afya yako, iko wapi shida?
Hakuna.
Na hata Biblia si imesema mtu akule jasho lake.
Eh.
Siwe kula hapo.
Kula.
Amen. Amen. Nataka niende, nataka kurudi kanisani. Nataka kurudi kanisani. Nataka tuombe hapa. Hao watu Hii stage waone mabadiliko.
Amen.
Wale njia zao zilikuwa ngumu, waone tukitoka hapa zinaanza kufunguka.
Amen.
Yule alikuwa ametamani kununua kagari, wacha hiyo loan ikuje tu.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Kwa sababu hiyo gari itaandika watu wengi, itabeba watu wengi.
Watu wengi.
Amen.
Amen.
Na wewe mwenye unang'ang'ana na loan pia zifunguke, wateja wakuwe wengi, umalize loan uongeze gari nyingine. Amen.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Hao wamama wa Yesu hapa, si hiyo biashara pia ipanuke.
Amina.
Waanze, hakuna kuku hapa, mimi tena kuku. Waanze hata kuchoma kuku hapa. Si ndio?
Yes.
Alafu waseme Waisraeli walikuja wakaomba, mambo yetu yakakuwa mzuri.
Amen.
Lakini weka hiyo siri nimekuambia. Ukitoka tu kwa nyumba, ambia Mungu, mimi niko kwa mikono yako, ulisema we ni Mungu wangu, hata kukuja hapa duniani mimi sijui ni nini mama na baba walifanya, mimi sielewi, lakini nilijikuta niko. Sasa niko kwa mikono yako Jehova, nisaidie, na Mungu atakufanyia.
Amina.
Amen.
Amen.
Lete mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya hii stage. Na tukitoka hapa tutapata ushuhuda, mambo yalibadilika.
Amen.
Njia zenyu zifunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Familia zenyu zibarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Vitu vyenu vipatikane kwa jina la Yesu.
Amina.
Vilivyoibiwa virudishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile ulinyang'anywa irudishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile walikunyima irudishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokudharau wakupigia makoti kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliofikiria hauwezi waone unaweza.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. Mamlaka na nguvu na uwezo viko mikononi mwako.
Jehova.
Ukapatia Petro mamlaka na ufunguo ya kwamba atakayefunga duniani mbinguni wamefunga, akifungua na mbinguni wamefungua.
Yesu. Yesu.
Tunafunga giza Bwana Yesu, ondoa.
No.
Tunafunga ajali na malumbano Bwana Yesu, ondoa. Tunaangusha kila mishale malumbano Bwana Yesu, ondoa. Bwana Yesu, uko juu mbinguni, sisi wanadamu tuko hapa duniani.
Yesu. Yes.
Baba, tumetenda tu sawasawa na neno lako.
Oh Jehova.
Umesema utawashika mkono, bora wakubali na wapuuze.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, tunanena baraka katika kazi ya mikono.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu, tunanena ukuu katika kazi ya mikono.
Yes. Yes.
Bariki yule ndugu, bariki yule dada, bariki mfanyabiashara, fungua malango yake.
Bariki. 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 Fungua.
Tunanena ushuhuda sasa katika vinywa vyao.
Yes. Ndio.
Yesu wapokee, Yesu wapokee, Yesu wapokee, uwatende mema wanapoondoka, malaika wa Bwana watangulie, wanapoondoka malaika wa Bwana waguse.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asante Mwokozi, umeleta neno stage hii, tunachukua nafasi ya kuondoka.
Sunday. Mm. Yes.
Bwana Yesu, tunasema katika vinywa vyao ukaingie ndani na uwape ushuhuda, ili siku moja wasimame na wakashuhudie ukuu wako.
Mm. Mm. Ndio.
Asante kwa mnenaji, asante kwa mnenaji, asante Mwokozi.
Sunday. Sunday. Sunday.
Tupe sasa hekima, tupe sasa maarifa, tutumikie wakati mwingine, na ni kwa Yesu nimeomba.
Mm. Amen. Sunday.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Asanteni sana kwa upendo kutusikiliza. Mungu wa amani akaweze kuwabarikia.
Amina.
Hili ni kanisa la African Israel Nineveh Church, Bungoma Central Diocese.
Amina.
Tunapatikana maeneo ya Dismas Junction na tuko kwa mkutano ya ujenzi ama ya harambee. Na kama na kujenga kanisa, pia tunajenga mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhubiri huyu Yesu aliyekufa akasulubishwa na akafufuka. Bwana Yesu na asifiwe.
Yes. Amen.
Mungu amani awatende mema na wabarikiwe.
Amen.
Muwe na mchana mwema.
Asante.
Asante.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Elia, ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.